Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambapo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya na wake zake wawili wamekamatwa na maafisa wa upelelezi kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC kutokana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi uliofanywa wakati alipokuwa uongozini. Watatu hao wamefikishwa mbele ya maafisa wa upelelezi katika kituo cha polisi cha EACC Integrity Center jijini Nairobi. Akizungumza na kituo hiki kwa njia ya simu, mwandani wake wa kisiasa Mohamed Omoro amethibitisha kisa hicho na kuwarai wafuasi wa aliyekuwa gavana Wycliffe Oparanya kusalia watulivu, kwani ni masuala ya kisiasa. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo ambayo inakujia kwa njia ya simu.
Mimi naitwa Mohamed Omoro, niko hapa katika boma la aliyekuwa gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Kuna maofisa wa anti-corruption wamevamia lile boma, na wakati wa uvamizi gavana Oparanya hakuwa, alikuwa Nairobi. So nikachukua jukumu la kuenda pale kwa boma. Kufika pale kwa boma, gari ya anti-corruption, magari mawili, na walikuwa na maofisa, moja ilikuwa inakaa ni hivi. Hayo magari ni magari ya usajili KCG 251F. Hilo kwanza lilikuwa la Nissan KCG 251F. La pili imekuwa gari la usajili KCB 265N, na walikuwa wanasema ya kwamba wao ni maafisa wa anti-corruption wamekuja, walikuwa na court order ya kuenda kufanya msako katika boma la aliyekuwa gavana. So wakati tulijaribu kulazimisha kuingia, maofisa walituzuia kuingia. Nikangojea, nikapigia wakili Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mheshimiwa Ken Chesa akakuja, tukawa pale na yeye. Maofisa bado wakakataa ya kwamba tusiingie, na hiyo wakati msako ulikuwa unaendelea kufanyika katika nyumba ya aliyekuwa gavana. So wakati wananchi walijitokeza kwa wingi, wakaanza kupiga nduru wakitishia ya kwamba watataka kuingia kwa boma la gavana kwa nguvu, kwa sababu hawakuwa wanaelewa kama the process ya kusachi boma ilikuwa lawful. Hawakuwa wanaelewa ni kwa nini agents wa gavana Oparanya wanazuiliwa kuingia. So wakati maafisa waliona wananchi wamejaa wamejawa na hamaki wakitaka kuingia kwa nguvu, ilibidi wasitishe ule msako na wakaondoka kwa magari yao na wakatupatia ile court order ambayo a copy of the court order ambayo walikuwa nayo plus ile inventory ambayo walituachia na zile vitu ambazo zilikuwa zinaweza kuchukuliwa katika nyumba ya aliyekuwa gavana. Baadaye tumekuja tukagundua ya kwamba hawa maofisa wamefanya operesheni katika maboma zote za gavana Oparanya. Kumbuka Nairobi pia boma zake zote zimevamiwa na hawa maofisa, na vile tunazungumza naambiwa ya kwamba gavana Oparanya anaelekezwa katika yale makao makuu ya EACC Integrity Center kurekodi statement. Lile nimetaka kuambia wananchi wa Kenya kwa ujumla ni kwamba hii ni sarakasi ya kawaida. Hii ni sarakasi ambayo inafanywa na serikali ambayo ilisema ya kwamba haitatumia criminal justice system kuendesha mambo ya siasa. So we are urging supporters wa Governor Oparanya in the entire country to remain calm. Tumepatia nafasi process hii ya EACC tuone jinsi itakavyoisha. Mawakili wetu vile vile tumewatuma kule Integrity na baadhi ya viongozi wengine.